Ng'ambo ya pili. Chukua Biblia yako takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Yoshua sura yake ya 5 mlango wake wa kwanza. Pointi yetu kubwa ni ile pointi ya mwisho, mlango wa 9, lakini nitaongea mambo tatu. Joshua chapter 5 verse 9, verse 1 to 9. Josué chapitre 5 verset 1 jusqu'à 9. Kama umepata sema amina. Tutasimama sote tusome neno yako.
Yoshua 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Imeandikwa, ikawa wafalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi, na wafalme wote wa Kanaani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana aliwakausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata kukurusha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati huo Bwana akamwambia Yoshua, haya, fanyie visu vya mawe ya mgumu, watahiri tena wana wa Israeli mara ya pili. Basi Yoshua akaifanyia visu vya mawe ya mgumu, akawatahiri wana wa Israeli huko Gibea Haraosi. Na sababu ya Yoshua kutahiri ni hii: watu wote waliotoka Misri waliokuwa waume au watu waume wote waendao vitani walikufa katika bara njiani baada ya wao kutoka Misri. Kwa kuwa watu wote waliotoka walikuwa wamekwisha kutahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa katika bara njiani walipokwisha kutoka Misri hao hawakutahiriwa. Kwa kuwa wana wa Israeli walitembea muda wa miaka 40 barani, hata hilo taifa zima, yaani watu waume waendao vitani waliotoka Misri walikuwa wameangamia, kwa sababu hawakusikia sauti ya Bwana. Na ndiyo Bwana aliyowaambia kwamba hawataacha waione hiyo nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao kwamba watakuwa sisi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Na watoto wao waliowainua badala yao ndio hao waliotahiriwa aliowatahiri Yoshua, kwa kuwa wao walikuwa hawakutahiriwa, kwa maana walikuwa hawakutahiriwa njiani. Ilikuwa walipokwisha kutahiriwa taifa zima, wakakaa kila mtu mahala pake malangoni, hata walipokuwa. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo
Yoshua 9, rudilia kusoma, rudilia 9.
Mstari wa 9. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeibilisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Akamwambia Yoshua, siku ya leo
Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali.
Gilgal. Jina la Bwana libarikiwe. Utakaa chini unifuate sasa, usikilize neno ya Mungu. Nasema naongelea kuhusu kuvuka ng'ambo ya traverser de l'autre côté, cross over. Na andiko hii kusudi ni tafsiri vizuri, nipende nisipende, hapa tuko naongelea Yoshua tayari wamevuka ng'ambo ya mto Yordani, lakini kwa kufundisha Biblia vizuri inahitaji mambo ine. Inahitaji kujua historia ya Biblia, inahitaji kujua jiografia ya Biblia, inahitaji kujua environment ya Biblia, mazingira ya Biblia, na ndio kiroho spiritual unaweza kukitafsiri sasa vizuri. Hii andiko imetoka wapi? Kwa hiyo ndiko kutokea Yoshua itamke Gilgal. Gilgal maana yake kwa Kiswahili sehemu ya kuinuliwa. Waisraeli walifika sasa, wanafika sehemu ya kuinuliwa. Lakini kusudi wafike sehemu ya kuinuliwa, hawa watu walikumbana na historia iliyo na picha tatu. Na inawezekana uko hapa una hiyo picha. Picha ya kwanza, Waisraeli wote walienda Misri wakapokelewa na mbwembwe na mfalme Farao. Lakini baada ya Farao ule kufa, Farao haikuwa jina ya mtu yeyote aliyekuwa anatawala Misri, walikuwa wanamuita Farao. Kama yeyote anatawala Tanzania anaitwa rais. Na Farao yule aliyekuwa anamjua Yusufu alipokufa, kwa hivyo rais au mfalme yule aliyekuwa anamjua Yusufu alipokufa, Farao mwingine, mfalme mwingine, rais mwingine alipoinuka asiyekuwa anajua Yusufu, wakawatesa Waisraeli, na miaka 450 walikuwa watumwa, slave. Kwa chochote walikuwa wanafanya Misri, si kwamba wakuwa wanafanya kazi, kazi wanafanya, sio kwamba wakuwa wanalima, kulima wanalima, Sio kwamba wakuwa wanajenga, kujenga wanajenga, lakini vitu vyote walikuwa wanafanya Misri kwa miaka 450 haikuwa kwa faida yao, ilikuwa faida kwa Wamisri. Kwa hivyo unajenga lakini si yako, unalima si yako, unafanya biashara si yako. Miaka 450. Na Misri ni picha ya dunia, Farao ni picha ya shetani, na utawala wa Farao inawakilishwa na nyoka anaitwa kobra kwa shetani. Na shetani kwa maisha yetu, tukiwa kwa shetani tunatawaliwa na shetani. Yohana 10:10, kazi yake kuiba, kuua na kuharibu. Tunaweza kufanya biashara, tunaweza kuoa, tunaweza kusafiri, tunaweza enda Marekani, tunaweza kuwa na vipaji, tunaweza kuwa na bidii, tunaweza kuwa na masomo, lakini matokeo yake tu, kwa sababu yeye ndio ana control maisha yetu, unakuta kwa maisha yetu mambo ngapi? Tatu. Kila kitu tunafanya kinaharibika, kila kitu tunafanya kinakufa, kila kitu tunafanya kinaibwa. Na hii maisha ya miaka 450 walikuwa wamezoea kiasi fulani, lakini hawakuizoea. Biblia inasema Israeli wakamlilia Mungu. Hapana kuzoea shida, hapana kukubaliana na shida. Tafuta njia yote na mbinu yote kutokana na hali mbaya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Israeli walipomlilia Mungu kusudi watoke katika maisha ya utumwa. Na kuna watu wana kazi lakini ni watumwa, pesa wanapata waionyeshi kwa sababu yote Farao anaibeba. Kuna watu ni watumwa, wana bidii, wana vipaji, lakini shughuli yote wanafanya si kwa faida yao, lakini kwa faida ya shetani. Akipata hela ndio magonjwa inakuja, pesa yote inaishia kwa magonjwa. Mpaka sasa nashukuru Mungu, Mungu kabisa, bila pesa kuwepo hii pesa, bila kuwa na pesa hii ugonjwa ingefanya nini? Ingenipeleka pabaya. Najua mtu mmoja ni kazi yangu, yeye alikuwa kama ana hela hawezi kuugua, never. Siongele mtu tuseme ndio first brother, baba zetu wako 9, yeye ndio first. Alikuwa na kipaji ya biashara kwa hali ya juu, lakini kama hana hela hawezi kuugua. Na akianza mtaji polepole, pupu pupu pupu, anapanda ndege. Ukianza kusema anapanda ndege, anasafiri nje, anasafiri nje, anasafiri nje. Akisha kuwa na duka 2 3 4, magonjwa inaanza. Magonjwa itaisha siku ele inafanya nini? Inaisha. Na sote tulikuwa natumainia kwamba kupitia huyu kaka yetu kazi tutainuka, lakini mwisho ya siku amejikuta anaishia kwa sasa. Akifanya biashara akipata pesa, lazima pesa yote auze nyumba, auze kila kitu, auze kila kitu, abaki maskini. Wale wanajua kwetu sasa walikuwa na biashara mingi Penekoka, biashara mingi kama biashara mingi Kapene, wanamtembeza mpaka masafari ya miguu kwa sababu ele inaisha, wakiwa wanambeba. Leo mtu aliyekuwa na matumaini kubwa, alikuwa na picha kubwa, anaishia kampeni akiwa nice peke yake. Sasa alichoka biashara, sasa ni nesi tu anasubiri salary mwisho ya mwezi itampeleka wapi? Na kuna watu wengi ni watumwa, wanapambana na hiki, wanafanya hiki, wanajaribu hiki, lakini mwisho ya siku vyote wanafanya vinaishia kwa mikono ya nani? Ya shetani. Na maisha ya aina hii Waisraeli wakalia. Na kama utakuwa katika mfumo wa maisha hiyo, usikubaliane nayo, usichapie makofi, usijaribu kutaka kujirizika nayo. Lakini walipolilia Mungu, Mungu alipotuma Musa, na Musa ni picha ya Yesu. Musa akaja kutoa watu 2,500,000, 2.5 million people, 2,500,000 personnes. Akaja kuwatoa Misri, lakini mapenzi ya Mungu ilikuwa kuwapeleka Kanaani, lakini pahali the same day wafike Kanaani, wakajipata katika maisha ya pili jangwani miaka 40. Jangwa ni sehemu kavu, unatafuta haupati, unatafuta maji haupati, unatafuta chakula haupati, unatafuta malazi haupati, unatafuta gari ya kupaa hakuna.
Kwa jangwa miaka 40. Na kuna wengine wametoka Misri, vitu vyao haviliwe tena na shetani, haviliwi. Kuna wengine wametoka Misri, maisha yao hailiwe tena na shetani, lakini wamejikuta katika maisha ya pili, maisha ya ukiwa. Wanajaribu inakataa. Misri walikuwa wanajaribu wanapata, walikuwa wanafanikiwa, lakini tatizo tu shetani, Farao ndio alikuwa na mikono. Lakini unapotoka katika mfumo wa kwanza ya vitu vyako vyote, urembo wako wote, afya yako yote, pesa yako yote, kazi yako yote inaliwa na shetani. Unapotoka katika maisha ya mfumo wa kwanza, shetani anakuachilia, lakini anakupeleka katika aina ya pili ya mfumo wa maisha ya ukiwa. Kila kitu najaribu inakataa, kila kitu najaribu kinakataa. Ukitaka kujaribu biashara inakataa, ukitaka kujaribu huduma inakataa, ukitaka kujaribu uchumba inakataa, ukitaka kujaribu ndoa inakataa. Unakuta kila kitu unajaribu inakataa. Wengine wanakifanya kinafanikiwa, lakini kwako peke yako ndio akifanya nini? Akifanikiwa. Na ukiwa katika kiwango kama hii, ukisikia mtu yuko na shuhudio unaweza kufikiri ni uongo. Umeelewa? Kwa sababu wewe kwako inakataa, kwako haiende. Sasa unaposikia mtu anasema Mungu amefanya, Mungu amefanya, unakataa sasa ni uongo, hakuna ukweli yoyote. Na walikaa miaka 40. Lakini hata walikuwa Misri, unasikiliza. Namba 2, hata walikuwa jangwani, lakini hao kitu moja ilikuwa nzuri nao, walikuwa na ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alimwambia Musa, enda kuwatoa wana wa Israeli Misri kwa mateso na uwapeleke katika nchi imejaa asali na nini na maziwa. Na inawezekana uko Misri kila kitu unafanya kinaliwa na shetani, na inawezekana uko jangwani kila kitu unajaribu kinakataa. Lakini kitu nzuri, una ahadi ya Bwana kwa maisha. Ndani ya Biblia Mungu ametupatia ahadi 7,000, 7,000 promise. Na moja ahadi yake, tutabarikiwa mjini. Na wakafika mbele ya mto Yordani. Ukienda Israeli, Yordani si mto mkubwa, ni kamto kadogo. Lakini tatizo ya mto Yordani ina shida mbili. Shida ya kwanza, mvua ikinyesha haiheshimu taratibu ya kwa mto, inavunja kingo, inapasuka na kuwa big. Na kosa ya pili ya Jordan, anauliza mambo mingi ilifanyika hapa tu. Kosa ya pili ya Jordan, mto Yordani haina mchanga, mto Yordani haina mawe, ina matope, ni chafu. Na Yesu alibatizwa. Na ndio utakuta Naamani wakati Elisha akamwambia uende kujitupa katika mto nini Yordani mara saba na utakuwa nini safi. Utasikia anaongelea kuhusu Shamu kwao, alikuwa mtu wa Syria, anajua kastori kama mto Yordani kachafu. Akisema kwa nchi yetu kuna mito safi, kuna mchanga na mawe, maji kwa masafi, Albana, Palpal. Ningeenda kujitupa huko, ningekuwa sa vipi niende kwa maji machafu? Sasa Waisraeli wakafika mbele ya mto Yordani. Ngambo ya mto Yordani, magari yao wanaiona, manyumba yao wanaona, dhahabu yao wanaona, kazi yao wanaona, promotion yao, lakini wamevuka wakati wa masika, hakuna vile watavuka. Kwa hiyo kisha toka kwa Farao, maisha ya kuwa mtumwa, kila kitu unafanya kwa faida ya shetani. Namba 2, unaenda katika maisha ya pili ya kila kitu kinakataa, kila kitu kinakataa, kila kitu kinakataa. Unajaribu kinakataa, unajaribu kinakataa, unabadilisha town inakataa, unajaribu kwenda Marekani inakataa, unajaribu kwenda mahali pote. Unafikiri hata watu wafikiri akibadilisha hata town ndio. Nenda Marekani kutana na ndugu wangu wawili Chicago. Waliponiona airport wakaniangalia, wakasema ndio nini? Ndio anambia bien. Ah, vipi? Vipi? Unajua kila watu wa nchi wanajuana. Sasa kwa airport tu wakaona vile niko nabebewa begi wazungu. Sasa ndio nini? Ndio nini? Ambia bien. Sasa ambia vie yebisa biso siko koza. Utuambie wapi huko?
Kaambia nitakuwa kwa hotel fulani. Sasa tunataka kuja kuona. Sisi ni ndugu yako, tuna miaka 14 hapa Marekani. Niliposikia ndugu yangu wako miaka 14 Marekani, wanapotaka kuja kuniona kwa hoteli, kwa hiyo wananiletea dola. Nikasema haleluya. Nikalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu walikuwa wanaume wawili jitu. Wanaume wa Kongo wa East ni wafupi, si warefu sana, isipokuwa mimi ni mrefu kuwashinda. Sema amina. Na Wakongo wa East, West ni majitu. Sasa walikuwa majitu ya wanaume. Wakaja kwa hoteli, kaambia brother, tunashukuru vile tulikuona mtumishi wa Mungu, tuko hapa miaka 14, lakini tunakuja kuomba kama unaweza kutusaidia na dola 500, tuko na shida ya kulipa nyumba. Kaambia wa Mungu wa Marekani, hey. Nifikiri mnakuja kulipa hata dola 2000, hata dola 5,000 nisaidie, muda nitakuwa hapa Marekani. Na Mungu huyu mmoja akasema nina degree 2, mwingine akasema na degree 1. Wametafuta kazi, wamepambana kila namna, imeshindikana, kila kitu kinakataa. Na sisi wa Afrika tunafikiriaka tu ukishuka Marekani, miti yote ya Marekani ina dola. Wengine wanafanikiwa Marekani, wengine wanainuka, wengine wanafanya biashara zaidi. Wa Afrika wengi wanafanya biashara ya kununua manyumba ya zamani na kuitengeneza kuwa manyumba mpya, ninaleta hela. Mtu ananunua nyumba dola 30,000, dola 40,000, anaitengeneza, anauza dola 100,000, dola 150,000, wanapata hela. Lakini hawa ndugu zangu miaka 14 Marekani wanakuja kuniomba hela ya kulipa nyumba kwa hoteli. Nilisikia uchungu. Hawako Misri, lakini wako jangwani. Kila kitu wanajaribu kufanya kinakataa. Na kama uko katika mfumo, hapana kuangalia hii hali. Waisraeli walipokuwa kwa hiyo mfumo, walikuwa tu bado na matumaini kwamba siku watafika Kanaani, nchi imejaa asali na maziwa, matatizo yao itafanya nini? Itakwisha. Sasa walipofika mbele ya bahari, sasa mto Yordani, wakakutana na kizuizi kigeni, kitu kipya, kwa sababu mto Yordani si kila siku inavunjwa kingo. Kuna wakati tu season ya kawaida wangevuka tu na miguu, na kila mtu kwenda kuchukua shamba yake, kila mtu kwenda kuchukua gari yake, kila mtu kwenda kuchukua mke wake, kila mtu kwenda kuchukua mume wake, kila mtu kwenda kuchukua watoto wake, kila mtu kwenda kuchukua kazi yake. Wapo ngambo ya pili, na inaweza kuwezekana kwa wakati unaona kabisa dalili ya baraka. Unajua vile unaona dalili ya baraka, unaota uko na pesa, lakini unaamka asubuhi hauna cho. Leo uko ngambo ya leo, ngambo ya baraka yako ngambo, unaanza kuiona. Unaenda kwa kanisa, mhubiri anafundisha, anafundisha, unaona ni wewe tu kabisa ndio Mungu uko unaongea na ukuhusu maisha yako vile inaenda kubadilika. Lakini hata akiisha kuhubiri, hata fare ya kurudi nyumbani hauna. Hata transport hauna. Lakini inakuwa mzuri ukianza kuona Mungu anaongea, anaongea, anaongea. Katika moja ya sifa, kila mtu, unisikilize, kila mtu, na Mungu ni mtu, na mimi ni Mungu. Mungu ni mtu lakini si binadamu, na mtu ni Mungu lakini mtu ni binadamu. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu ni mtu, lakini Mungu si binadamu. Hana mwili, hana damu, hana mifupa. Ni mtu mwenye hawezi kuonekana na macho ya nini? Ya binadamu. Lakini Dr. Frank ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Nabeba roho wa Mungu ndani yangu, Holy Ghost. Lakini mimi ni binadamu, nina mwili, nina damu na nina mifupa. Tuko mwanzo. Baada ya miaka 3 tutatoka primary school, tutahama secondary school, lakini tuko mwanzo, kule mbele utaelewa. Unifuate vizuri. Kila mtu ana udhaifu wake. Mimi nina udhaifu, hata hao watendaji wangu hata leo walikuwa wananishauri hapa. Nina shida moja tangu utoto, sijue ubosi. Mimi najua kutumika.
Nachukia ukubwa sana. Nikikutana mtu ampende ukubwa na mshangaaka sana. Mimi napenda kufanya kazi kila dakika, kila wakati, kila dakika, kila wakati, kila dakika. Kwa kila kitu nikiona yeye sawa napenda kufanya. Nikiona yeye sawa wananifuata baba, wewe ukae kule. Nilikuwa napanga miti. Mimi hata kufakia na kila kitu mimi napenda kufanya kazi, nakataa ukubwa. Na nikikutana na mtu mwenyewe anataka ukubwa naona aende mahali popote. Kwa sababu kwa ufalme wa Mungu kama mtu anataka kuwa mkubwa lazima atumike. Fanya kazi. Sasa mimi napenda kila mtu yuko na udhaifu wake. Na kwa wengine na waumiza, na saa zingine wangetaka ni watoto wangu wanaona mfumo wa wahubiri wa sasa wanafungulia milango na gari. Mimi nikifunguliwa mlango nasikia aibu. Nakosa furaha. Nataka kufanya vipi kuwa watu watumwa? Nataka nijifungulie mlango, nataka nijitembelee. Napiga huyo anajua kwa nyumba yangu. Mimi ndio napiga manguo zao wote pasi na rangi ya viatu wao, mimi nawapigia. Na nasikia raha, mimi napenda kutumika. Sitaki ukubwa. Sasa kila mtu ana udhaifu wake na Mungu ana udhaifu wake. Nisome. Na kama unataka kumpata mtu mshike kwa udhaifu wake. Udhaifu wa Petro ilikuwa chakula ikiwekwa kwa meza, Petro ataongea chochote. Chakula ikiwa kwa meza. Sasa hata watu wote wakukane, mimi sitakukana. Nakwambia hata watu wote wako. Na kila mtu kuna udhaifu. Kuna mtu kuna udhaifu mbele ya pesa, kuna mtu kuna udhaifu wa kuongea sana. Kuna tofauti ya udhaifu na dhambi. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya nani? Lakini udhaifu tu ni nature, hali ile mtu yuko nayo. Sasa mimi udhaifu wangu napenda kutumika, sipende ukubwa, sitaki mtu anifungulie mlango, sitaki never. Oh, mimi nimepita kwa mazabu, mpige makofi. Never. Napenda kuwa ordinary, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Filipo hii ni baada ya Yesu kufanya mambo yote alibakia kuwa mtu wa kawaida. Mtu wa Mungu sahihi anahitaji kuwa mtu wa kawaida, simple man. Sasa udhaifu wa Mungu, ukianza kuona mtu unafungua gari kwanza, wanatengeneza, wanapunguza, bila niulizaka sana mpaka nakosa amani, nakosa raha. Angalia, neno mtumishi wa Mungu inatokana na Biblia, inaandikwa katika lugha tatu, lakini inakopesha maneno katika lugha ya nne. Lugha ya kwanza Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiyunani, Greek word, Gremogre. Lugha ya pili Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiebrania, lugha ya taifa ya Israel, Hebrew word. Na lugha ya tatu Biblia inaandikwa katika lugha ya Kiaramu, lugha ya mama ya Yesu, Aramaic language. Lakini Biblia inakopesha maneno madogo madogo kutokana na lugha ya Kilatini, lugha ya Warumi. Sasa neno mtumishi wa Mungu inatokana na lugha mbili. Lugha ya kwanza, lugha ya Kigiriki wanaita deaconess. Lugha ya pili katika lugha ya Kilatini ministerium. Deaconess maana yake kwa Kiswahili kutumika kama mtumwa. Sasa unafikiri mtumwa anaweza kuwa na bodyguard? Hawezi. Sisi tunafanya kazi ya Mungu kama watumwa. Namba 2, kwa lugha ya Kilatini afadhali wanasema sisi ni watumishi, na ndio maana Yesu pahali ya kuwe boss anawaosha watumishi wake nini? Wako na kataa, sema no, anasema hii ufalme uko tofauti, ufalme wa dunia, ufalme wa Mungu. Kama nataka kuwa mkubwa, ukuwe mtumishi wa watu wote, watumikie wote, wasalimu wote, waongeleshe. Na nyinyi wote hapa mko shahidi, kila wiki nawatumia kila mtu na wasalimu, utakuta nakutumia message, utafikiri naongeaka na wewe peke yako. Natumiaka nyinyi wote na salimu, naongelesha, uwe tajiri uwe maskini, uwe na miguu uwe kotari, uwe umesoma uwe kusoma, kwa sababu sisi sio maboss, sisi ni watumwa. Tunaitwa kutumika kama watumwa. Sasa Mungu ana udhaifu wake. Udhaifu wa Mungu uko kwa kitu moja. Mungu akisema atakubariki, anashindwa kupindua kwamba atafanya nini, kwa sababu Biblia inasema yeye si mtu kwa kusema nini.
Wala mwana wa Adamu kufanya nini? Kuweza kufanya nini? Kudanganya. Mungu akisema anasema. Nisikilize. Na alisema lazima wataingia wapi? Kanaani. Lakini hata alisema namba 1 walikuwa Misri, akafanikiwa kuwatoa wapi? Misri. Hata alisema namba 2 wakajipata wako wapi? Jangwani. Kwa miaka ngapi? 40. Lakini namba 3 wakajipata sasa mbele ya mto Yordani, wanaona mali yao ngambo ya pili, na tumechoka kuiona ngambo ya pili. Tumevuka. Sema tumevuka. Sema tumevuka. Tumeiona kwa miaka mingi kupitia unabii, tumeiona kwa miaka mingi kupitia ndoto, tumeiona kwa miaka mingi kupitia maono, tumeiona kwa miaka mingi kupitia mafunuo, tumeiona, tumeisikia picha yake na dalili yake. Lakini sasa Come and See Fellowship tumetoka na tume cross over, tumevuka ngambo ya pili. Na Mungu, kuna kitu kigeni tu kinazuia. Ulikuwa tuna mchumba, unaona tu ka message fulani kanatokea kigeni, na uchumba mara moja inaleta nini? Shida. Kwa sababu wangekuta wakati haiko wa masika, wangevuka the same day, hiyo hiyo siku, na wapate nini? Kila mtu apate asali na maziwa Mungu alimwekea. Unaweza kuona una kazi, kuna kakitu tu kanatokea. Kama tuseme kuna kakitu kalitokea hapo wakati wa corona, na watu wengi wakapoteza kazi, wale zaidi mashirika ya kimataifa. Trump akasema navunja, navunje, navunje, watu wengi wakajikuta hawana nini? Kazi. Kitu kigeni yenyewe haiko kwa mpango, na mafuriko si jambo ya kila siku. Lakini uzuri wa mafuriko ni moja, ipende isipende, kuna wakati mvua itaisha, mto itarudia kwa hali salama. Jina la Bwana libarikiwe. Na kile kitu kigeni kimekuja kwa maisha yako, kenye hakikuwake, haujawahi kukiona, lakini kimetokea ghafla, kipende kisipende, kitaenda kumalizika. Na baada sasa walipovuka, ndio mahali sasa tunasoma, wakavuka. Lakini walivuka kwa mfumo ngapi? Mungu akamwambia kwa hiyo masika, kwa hiyo hiyo hali hatutasubiri mvua ifanye nini, iache. Kwa hiyo hiyo hali, na nakwambia kwa hiyo hiyo hali mbingu inaenda kukushughulikia. Kwa hiyo hiyo hali vile uko naipitia, mbingu inaenda kushughulika maisha yako. Biblia sasa anaweka njia mahali hakuna nini, njia. Akasema mkisubiri mpaka wakati mvua itaisha, mtakaa hapa kwa muda mrefu, mtateseka sana. Sasa mimi nawaambia hivi, makuhani ndio hao watumishi wa Mungu, makuhani saba. Saba ina maana saba, na maana ya kwanza saba, ukamilifu. Ukiwa naombea kitu na unaota saba, Mungu kwambia kile kitu ni kamilifu, kile kitu unataka kufanya ni kitu kamilifu. Huyo mchumba uko unafuatana ni kamilifu, hiyo safari uko unataka kufanya ni safari kamilifu. Ambia makuhani saba wambatu wabebe sanduku la agano, Roho Mtakatifu. Tuna haja ya watumishi wa Mungu walio na nguvu na uwezo ya Roho Mtakatifu wapi? Ndani yao. Haitoshi kuwa mtumishi wa Mungu, lakini na zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu, mbingu inataka tubebe sanduku la agano. Na akaambia makuhani, kwa hiyo hiyo hali watangulize miguu yao kwa mto Yordani, na watapoitambulia maji kuwa kwa mafuriko inafanya nini? Inateremka na kasi. Lakini walipotii, walipokanyaga, walipoingiza miguu yao ndani ya maji, mto Yordani ikafanya nini? Ikaachia. Lakini sasa tumevuka mto, jina la Bwana libarikiwe. Tumevuka mto Yordani, tumeingia pale Mungu alikuwa anataka tuingie. Mungu akamwambia sasa Yoshua, usikilize, kwa sababu sasa mmevuka mto Yordani, usikilize, naenda kuondoa aibu yote.
Amen. Amen.
Shame, kukosa pesa ni aibu, kukosa kazi ni aibu, kukosa ndoa ni aibu, kukosa watoto ni aibu, kuwa na maisha yasiyo na mwelekeo ni aibu. Naenda kuondoa shame. Na akapaita hapo mahali Gilgal, ni lugha ya Kiebrania, kwa Kiswahili maana yake sehemu ya kuinuliwa. Mnaenda kutoka chini Na kwenda kufanya maisha kufanya nini? Kuinuka. Ninaenda sasa kuondoa aibu, kwa sababu mmepiga step tatu. Step ya kwanza mmetoka Misri, step ya pili mmetoka jangwani, step ya tatu mmevuka, mme cross over mto Yordani. Sasa kwa sababu mnavuka, mmeingia pale, mimi nataka mwingie, naenda kuondoa aibu. Kila mtu yuko na aibu anayopitia, na hata wengine inafichwa, na wengine ni siri, na wengine inajulikana. Kuna jambo fulani napitia si nzuri, kuna jambo fulani napitia unayaishi haifurahishi, kuna jambo fulani kwa maisha yako haipendezi. Lakini Bwana, sikiliza, hii nafundisha kwa kufundisha, tunafundisha katika mifumo mbili. Naweza kufundisha katika mfumo ya kwanza logos, na naweza kufundisha katika mfumo wa pili rema. Logos ni kusema naweza kusimama kufundisha nikiwa nafundisha neno ya Mungu. Unasikiliza? Na ninaposoma kama vile tunasoma maandiko, sema maandiko, nasoma Biblia, ninapofundisha neno ya Mungu, usihubiri watu wasema Mungu anasema, utakuwa unadanganya. Sema neno ya Mungu inasema. Ukishasema tu Mungu anasema ni kitu ya wakati, inaitwa rema, neno ya wakati. Sasa vitu niko nawafundisha leo, siongee na ninyi kama logos, kama maandiko matakatifu, hapana. Na wale wako karibu yangu watajua kabisa hii andiko niliwatumia mapema. Ambia Mungu anatuambia tuna cross over. Niko naongea na nyinyi kama rema, kitu Mungu anasema kwa ajili ya maisha yetu. Anaenda kuondoa aibu. Mungu anaenda kuondoa aibu, kwa sababu mmeteseka katika maisha ya utumwa kwa miaka mingi, mmeteseka katika maisha ya ukamwe kwa miaka mingi, mmeteseka na kizuizi, mnaona baraka, mko naiona, lakini hamuishiki. Unaona kabisa biashara iko na dalili inataka kupeleka, lakini inakataa. Unaona kabisa kuna dalili ya kupata watoto, lakini inakataa. Kuna dalili kabisa mchumba anakuja, nafika dakika ya mwisho, inakataa. Mnaona sasa tumevuka, tumevuka, tumevuka sasa kwa destination. Na walipovuka sasa katika nchi imejaa asali na maziwa, Mungu akawaambia, nasikiliza, Mungu akawaambia mambo tatu. Na jambo ya kwanza, wanavuka mto Yordani, lakini hao wameingia Kanaani, wote walikuwa hawajatahiriwa, kwa sababu wanaume wote waliotoka Misri walitahiriwa jangwani, ndio waliogopa wakasema hawawezi kuingia. Mungu akawaua wote waliokuwa wale watahiriwa. Kwa hiyo hao wanaume wa Israeli waliingia Kanaani kwa nchi ya baraka, kwa nchi ya asali, kwa nchi ya maziwa, lakini watu wasiofanya nini? Wasiotahiriwa. Na Mungu akasema kabla hawajashika kitu chochote, Yoshua, ni Yoshua na Kalebu peke yake walikuwa wametahiriwa. Mungu akasema muwatahiri hawa watu wote. Hawawezi kula asali, hawawezi kula maziwa. Na msikilize vizuri, nisikilize na mfuate. Mungu hakuwaahidi Waisraeli ng'ombe. Mungu hakuwaahidi Waisraeli nyuki, lakini Mungu aliwaahidi Waisraeli mambo ngapi? Mbili. Watapofika katika nchi ya Kanaani watakula asali na maziwa. Kwa hiyo kulikuwa sehemu ya Mungu ni kutoesha asali, sehemu ya Mungu ni kutoesha maziwa, lakini sehemu yako na sehemu ya binadamu ni kutafuta kuwa na ng'ombe na kujenga mizinga ya nini. Na kama ufanye chochote, hauko chochote na hauende popote. Na hatuamini kuwa na mshirika asiye na kazi, hatuamini. Mungu atubariki sisi, lakini Kumbukumbu ya Torati 28:12 Biblia inasema Mungu anabariki kazi ya mikono yetu. Na watapoingia kwa hiyo nchi, kama wataingia kwa hiyo nchi bila ng'ombe, maziwa itafanya nini? Haitatoka. Kama wataingia kwa hiyo nchi pasipo kujenga mizinga ya nini? Ya nyuki, hawatapata nini? Asali.
Fupi tu anakwambia kwa ahadi ya Mungu, kila Mungu anasema nawe do something, fanya kitu na ifanye fast na usiifanye na maringo. Nasikia zaidi, kuna watu nasikia huruma sana na watumishi wa Mungu. Naambia nilienda Netherlands, watumishi wa Mungu zaidi kama ana kipaji, unakuta majivuno, kiburi, mpaka unajiuliza sasa anaenda wapi, atafika wapi, atafanya nini? Unaona nini? Na tulipoenda Netherlands na tulipewa na nafasi ya kutembelea kanisa, makanisa, na sisi tulienda kanisa moja, wanaume tatu, lakini mzungu yule akata, unajua wazungu wanatuona kama si wajinga, lakini kama utaona Waafrika si wajinga, angalia masomo yote, kuna somo mzungu na Mwafrika pamoja, Waafrika wanaongozaka, wazungu wanatoka nyuma. Watu wa Afrika wana akili, lakini tatizo ya Afrika wana kitu inaitwa inferiority complex, kutokujiamini. Na kama hujiamini hauwezi kufanya kitu, kama hujiamini hauwezi enda kwa kila kitu utaogopa, kila kitu utaogopa, kila kitu unaogopa. Unaogopa nani? Unaogopa nini? Na Mungu alipokuwa anaita mtu anamwambia usiogope. Hapana kuogopa. Unafika New York unaogopa, unaogopa nani? Wale unawapata New York hawana miguu tatu, wana miguu mbili kama wewe. Wale unawapata New York hawana vichwa sita, wana kichwa moja kama. Unaogopa nani? Unaogopa nini? Nitaogopa mtu nikimwona kuna miguu sita, hapo nitaanza kusema iko tofauti na mimi. Usiogope mtu kwa sababu anatembeza gari kwa miguu na hapana, ni mtu kama wewe. Usiogope mtu yuko kwa ghorofa kubwa no, ni mtu kama wewe. Hakikisha tu vile yuko kwa ghorofa kubwa, na wewe ukifanya bidii na wewe unaenda kuwa kwa ghorofa nini kubwa. Vile anatembea na magari, ukifanya bidii na wewe unaenda kutembea na nini na magari. Tairiwa na Bwana amekuleta hapa kwa sababu Biblia inamwambia Yohana 3:3, Yesu anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili kinazaliwa na matendo ya nini? Ya mwili. Na kilichozaliwa kwa roho kinazalika na matendo ya nini? Ya roho. Tunatarajia kuanzia sasa na kwenda mbele maisha yetu ikuwe maisha inaongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha yetu tuwe watu tunazaa matunda ya Roho Mtakatifu, ionekane ndani yetu. Tunda ya Roho upendo, tunda ya Roho utu wema, tunda ya Roho uvumilivu, tunda ya Roho ni mtu anatafuta amani. Acha wengine wazae matunda ya mwili, lakini hakikisha wewe umefanya nini? Umetairiwa spiritual. Acha wengine wafanye mambo ya kimwili, lakini wewe kwa sababu tayari umetoka katika sehemu tatu, umetoka Misri, umetoka jangwani, umevuka mto Yordani, uko mahali unahitajika kuwa, uko sehemu Mungu anahitajika uwe, unafanya kile Mungu anataka kufanya, lakini kisipate mgongano na shida, kwa sababu huyu Mungu anayetuita si Mungu wa kimwili, ni Mungu. Mungu ni roho, na sherti wanaomwabudu Mungu wamwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Wakawatahiri watu. Na hii mwezi wa 11 na mwezi wa 12 hapa Community Fellowship CLC ni mwezi watu wanaenda kutahiriwa spiritual. Tunataka watu tuvuke mwaka ujao, si tu maisha yetu ya kimwili badilike, watuone tuwe na kazi hatukuwa nayo, watuone tuwe na ndoa hatukukuwa nayo, watuone tuwe na vitu tukuwa nao, lakini pia waone maisha yetu ya kiroho imefanya nini? Imechange. Najua mambo uko unapitia si sawa, mambo uko unapitia si sahihi, lakini kuna ahadi ya Bwana kwa maisha yako, promise of God. Na uzuri wa ahadi ya Mungu, Mungu akiahidi, watu wapende wasipende, atatimiza ahadi yake. Kuwe na njia kusiwe na njia, atameki wewe mahali hakuna wewe. Sijui ni hali gani unapitia.
Na tulipokuwa napitia, kama ukikuwa napitia vitu kama unaona kabisa hakuna picha, hakuna dalili, hakuna hali, ukipiga mahesabu yote hakuna. Na acha nikwambie, matatizo yako na mahesabu yako yote hakuna, lakini mahesabu ya Mungu iko. Mahesabu yako yote haina njia, haina picha. Mahesabu ya Mungu iko na njia, iko na picha. Ana tukiwa napitia ana kwa nchi ya kigeni, niko kiateka, nalinda nyumba ya mtu, lakini haikupita mwaka mmoja baada ya kupitia hiyo hali, tukajipata mimi, mke wangu na watoto wangu tunaishi Spain. Si kwenda kutembea, tunaishi Spain. Kitu tu Mungu anataka kwa hali yote, kwa namna yote, do something. Usikose kitu unafanya. Ukishafunga mikono, kwisha, kwa sababu utakata tamaa, utavunjika. Lakini kwa nini Yoshua anawaambia sasa mtairiwe? Lakini andiko ya kwanza inasema mzuri, bahari tu mto Yordani ilipopasuka, maadui wote wa Israeli waliposikia kwamba mto Yordani inapasuka, inawaachia, na wanajua uwezekano, wote wakakosa nguvu. Na wale wote walikuwa wanatupiganisha sisi wa Kristo hatuna adui mtu, adui wetu ni shetani. Hatuna adui jirani, adui yetu ni mapepo. Hiyo mapepo na nguvu yote ya giza ilikuwa natupiganisha, kwa sababu tumetoka Misri, tumepita jangwani na tumevuka Yordani, mto Yordani, inakosa nguvu kwa maisha yetu. Wakakosa power. Unajua sasa, kama adui anakosa nguvu, lazima mimi sasa nimwendee na nini? Na nguvu. Hiyo mapepo ya umaskini ilikuwa inakusumbua, inaenda kukuachia. Mapepo ya ukosefu wa kazi ilikuwa inakusumbua, inaenda kukuachia. Yote ilikuwa nazuia, naleta block, kizuizi, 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 kizuizi. Na tulipopita hayo mambo na mke wangu, kuanzia hapo ndio tukaanza kuona vitu yenye watu wanaona, tukaanza kuishi maisha watu wanaishi, tukaanza kufanya vitu watu wanafanya. Na kuanzia mwaka ujao unafanya kile wengine wanafanya, unaishi kile wengine wanaishi, unakuwa na afya ile wengine wanayo. Ndio Mungu akamwambia Yoshua, akamwambia waambie wana wa Israeli kwamba anaenda kuondoa aibu, inatoka kwa sababu mmetoka Misri, mmetoka jangwani na mmevuka mto Yordani. Na waambia mmevuka vizuizi yote tatu, ya kwanza ya utumwa mkiwa Misri, ya pili ya jangwa, maisha ya ukame, na ya tatu mto Yordani, kizuizi, kitu kigeni, mmeipita yote. Naondoa aibu. Hiyo aibu imekusumbua kwa miaka mingi, inatoka kwa maisha yako. Hiyo aibu imekusumbua kwa miaka mingi, inaenda kuondoka kwa maisha. Hiyo aibu imekusumbua kwa miaka mingi, aibu, aibu. Kukosa kazi ni aibu, kukosa pesa ni aibu, kukosa familia ni aibu, maisha isiyo na mwelekeo ni aibu, shame. Na mbingu haitaki tuwe na shame. Biblia inasema wale wanaomtumainia Bwana hawawezi kuaibika. Mbingu haitaki tuwe na aibu. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.